Mimi nikienda mahali ambapo ni mgeni napendwa sana. Kwani nikikwambia sasa hivi hata nikija kwako huwezi nishinikiza. Pastor wewe nenda. Toka. Lakini kuna wale wanaonipenda. Si nyote mnanichukia. Asifiwe sana Yesu. Wacha tuendelee na vipindi vilivyosalia. Amen. Hakika nimeona mkono wa Mungu kule nilikotoka na nimeona mkono wa Mungu nilipoingia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wao wameniambia ukifika huko utaenda kupata ibada hata inaendelea kuisha. Nikamwambia wewe unajua Jerusalem. Sasa hii ndio iko moto. Muwe makini. Unajua hii ni kanisa la kiroho. Maana tuko katika nyumba ya Bwana. Amen. Haleluya. Ah, hiyo mimi sipendi hiyo. Waekee wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kwamba tumetoka katika hali ya kumchezea Mungu na maombi na kumwabudu. Kilichobaki sasa tunaenda kumwabudu kupitia sadaka. Amen. Ama hujui kama hiyo uko kumtolea Mungu ni kumwabudu? Eh? Unajua ni maombi makubwa sana. Hiyo imeshinda zaidi ya kila kitu. Maana hapo ndipo unaangaliwa. Maana Ibrahimu alijaribiwa hiyo ili Mungu amjue kama anampenda kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hata pale mahali nimetoka, nimewambia sitoki bila kuacha sadaka. Najua maana ya kumtolea Mungu. Hata ile ngoma kuinunua hawajui, lakini mimi nimenunua nikijua nimemtolea Mungu. Wajua usione mwenzako anapiga makofi ukamcheka. Amen. Sababu pale mimi nilipita tiki tiki ta, tiki tiki, hata hawakuniomba. Nimeshangiliwa, nikaombewa pale karibu na washirika wote. Amen. Na wakaniambia wamenipenda kwa sababu wananijua. Wanasema, wajua mimi sikuenda kama pastor, mimi nimeenda kama mshirika. Angalia ile kanisa, watu tu kidogo tu. Pastor amekaa pale na mtoto wake. Amen. Haleluya. Aende kawasalimia vizuri, nikahubiriwa, nikajengeka. Amen. Nikabarikiwa. Haleluya. Na mimi nikamwambia hii ndio imenifanya nifike. Saa hizi wana harambee tarehe 23, nikamwambia tarehe 3 mwezi wa 3, nikamwambia hiyo harambee nitakuja. Unajenga mwili wa Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Wajua watu hawajui maana ya kujenga mwili wa Yesu Kristo. Hebu tafuta kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10. Na mimi sijawahi kwenda kanisa la mtu hivi hivi. Baba, libariki neno, ulitakase jinsi lilivyo. Neno lako siku zote ni ninaomba Bwana, ninapoenda kulitaja neno lako nikalitaje kiroho wala si mwili, ili hawa kondoo ulionipatia wakaweze kufahamu neno hili kupitia jina lako Yesu Kristo, nimeomba na kuamini. Hebu soma kidogo, alafu ndo tumtolee Mungu ndo ajue maana ya kujenga mwili wa Yesu Kristo.
Amen. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 kuanzia 1 nasema, Kwa maana ndugu zangu, sipende mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari. Amen. Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Amen. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Amen. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusimjaribu Bwana.
Walianguka kwa sababu gani?
Walifanya usherati.
Watu wangapi? Ah, ngoja usikiza hiyo. Watu wangapi? Hao ni watu wa aina gani? Hao ni watu wa aina gani? Wengi walianguka kupitia nini? Nini? Maana usharati ni nini? Ha? Usharati ni mambo ya kulala na mtu ambaye si wako. Amen. Yaani kucheza ama kutumia kiumbe cha maumbile ya Mungu kwa starehe, si kwa yale maumbile ambayo umeumbiwa ya kwamba unafaa uelewe kile kitendo unachokifanya, utafute baraka kwa kuridhisha mwili, si ndio? Kumbe vile unavyofanya kwa kuridhisha mwili ndipo ambapo napo unaanguka. Lakini unapofanya kile kitendo kwa sababu ya kwamba ni desturi, mtu akiolewa ama akioa kwa sababu ya kutafuta mtoto, uko right na Mungu wako. Maana hata mimi nisingekuwa pastor kama nisingezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? Lakini uasharati ni zile starehe za kimwili. Unajua kuna watu hawajui maana ya usharati ni nini. Uzinifu, mipango ya kando. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana huwa nasema hivi, mabinti wengi waliookoka, wale walioshikilia Mungu vizuri, huwa wanaangukia kwa vijana wabaya. Mtu amejilinda vizuri sana, amejua kuomba, amejua kuhubiri, lakini inafika wakati anakuwa na kiu. Sema kiu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapokuwa na kiu, anakosa utaratibu mpaka anajikuta anaamini, yaani anaamini maombi yake pasipo kwenda taratibu na amri ama na sheria, anaamini maombi yake. Unajua vijana ambao wamejilinda katika kanisa wao wanasemaje? Wanasema wao wanaamini Mungu, hata akipata kitu kibaya atakiombea kiwe. Sasa pale ndipo anapoanguka. Kwa sababu gani? Yule mtu amempata kwa sababu ya hamu, ana kiu. Haleluya. Ako na nini? Ako na kiu na ile kitu. Sasa mawazo yake, mwili wake umekolea kiu, mpaka unapomfunza, unapomkanya, hawezi kukusikia. Maana anaamini, mpaka anakuja anakwambia Yesu hakuja kwa wale walio. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye anaona mbele, yeye sio kipofu. Ni sawa, lakini huoni saa hii wewe ni kipofu. Lakini mwishowe utakuja kuona. Wakati kama utakuwa hukusikia tulichokwambia. Sasa unaona uasherati unaangusha watu kwa sababu umeenda kimwili. Kuna watu wanaolewa kwa sababu viuno vinauma.
Mtu anaoa kwa sababu anasema mwili wake umeshindwa. Nenda katika, ukiwa umeokoka, nenda katika utaratibu za kiroho upate kilicho chako kilicho sahihi.
Amen. Amen.
Lakini ukienda kwa sababu ya kiu, utakunywa maji iliyo na vidudu, mwisho wako utaumwa na nini? Na tumbo. Halo. Ndio maana pale Yesu nikamwambia juzi, Yesu alipo, wajua Yesu alijaribiwa baada ya kumaliza mfungo ama alikuwa katikati? Ah? Wacha ni hebu punguza hiyo nani wewe. Wacha leo nijue Wakristo ambao wanasoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijaribiwa baada ya kumaliza mfungo ama alikuwa amefika katikati? Alikuwa amemaliza. Wangapi alikuwa anasema amemaliza? Alikuwa amemaliza, alikuwa lakini hajafungua. Wangapi anasema alikuwa hajamaliza? Alikuwa amefika katikati. Mpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Pigieni makofi huyu, mmekosa nyote, huyu amepata. Alikuwa amefika siku ya 30 na ngapi? Na moja. Saa ile wakati nao unataka kumaliza unaona njaa kikweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo shetani akakuja. Akataka kuharibu kile alichokianza. Halo? Kama vile ulivyofanya bidii, ukajilinda, ukajiweka, bado kidogo kile kitu chako kizuri kije, shetani naye anakuja kabla hujamaliza vile unataka. Kwani wengine wanaanguka huduma, si wengine wanakuja kujaribiwa baada ya kwamba hajakamilisha huduma yake vizuri. Huduma ndio inaanza, alafu amejua kuomba sasa. Anasema wengine hawajui kuomba kuniliko. Wengine hawajui kuongoza kuniliko. Mimi nina huduma nzuri kuliko ya mtu fulani. Hata wengine wananionea wivu kwa sababu wanajua mimi ni mkali. Wewe ni mkali? Hebu jiulize. Hata wakina Elia, amen.
Amen.
Hata wakina Elia walipokaa na manabii wa Baali walisema anzeni nyinyi. Hakutaka kujua yeye ni mkali. Na hawakutaka kujua, walitaka Mungu ajidhihirishe. Na ndio maana sisi watu tunaingia kwa mtihani kwa sababu kila mmoja anajiona yeye yuko sawa kuliko mwenzake. Hapo ndo tuna fail. Maandiko yanasema usijihesabie kuwa wewe ni mwenye haki. Wacha Mungu akuhesabie kuwa wewe ni mwenye haki.
Amen.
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 Watumishi wa Mungu, mnaelewa? Tukitaka kujenga mwili wa Kristo Yesu, lazima vitu vingine tuviache ili madhabahu ya Bwana yajengeke vizuri. Halo? Amen. Tunaelewa? Kuna mahali unataka kwenda, hiyo safari usikatishe katikati kwa sababu ya tamaa. Usikatishe katikati kwa sababu ya kiburi. Usikatishe katikati kwa sababu ya kujivuna. Usikatishe katikati kwa sababu ya kuwa unajua unaelewa sana kuliko watu wengine. Usikatishe katikati kwa sababu unajifanya wewe ni mtakatifu sana. Mimi hata wakati nilipotoka hapa, nilipoenda pale, hata watu wengine walifanya kuambiwa huyu ni pastor. Lakini nimekaa hapo nyuma. Na nilipoenda madhabahuni wananiombea, mimi nikapiga magoti. Na wakaniombea. Mama mmoja akasema, ikiwa huyu ni yule pastor wa Jerusalem pale na ile kanisa vile ni kubwa na ina watu wengi, itawaje hajapiga magoti hapa?
Amen.
Akaniambia, yule Mungu wako unayenyenyekea na unayejishusha, hakika Mungu akakuinue. Amen. Mwanangu, usiende mahali ukajipiga kifua. Mungu amekukataa, ni vile hujui. Mungu anakataa watu wanaojiinua. Kuna watu walikataliwa kwa sababu gani? Walisema yeye anafunga mara sijui kwa wiki mara ngapi kwa juma, na mwingine alikuwa hata hafungi, ambaye alikuwa anadharauliwa sana. Na Mungu akasema yule aliyejiinua, ukipata mtu anajiinua kwamba yeye yuko sawa kuliko mtu fulani, Jua kabisa huyo mtu hana huduma, ni mdomo. Huduma yake iko kwa mdomo. Hata ukimwachia kitu aendelee kitamshinda. Si mnipigie makofi. Maana wapo. Biblia inasema kuna wale wajiingizao kwa nyumba, amen, na kuwateka mateka wanawake wa sijui. Malizeni nyinyi. Unajua sinaogopa kutaja hapa. Ati wanawake wa na sisemi wewe ni mjinga. Ile ni maandiko. Na maandiko hutayaruka kwa sababu kwamba unaogopa mtu. Amen. Ni kitu kilichosemwa na Mungu unayemwabudu. Kwa hivyo sio mjinga wa kutekwa akili na wanawake wanaokuja kwa nyumba yako. Kama nakupenda mwambie tukutane kanisani, ongea yote kanisani. Tena twende madhabahuni. Lakini kwa nini wewe ushawahi onekana? Ushawahi Acha nicheke. Kwa nini mtu aangalie nyumba nyingine na kukupata? Ushajiuliza hiyo? Ha? Yaani wewe ndio unaletewa takataka tu. Kwani waliona nini kwako? Mpaka wanakutenganisha na Yerusalemu. Waliona nini? Uliona wanakushinda, uliona unawashinda ama? Eh? Halo. Wewe baba wa kiroho huyu anaongea na watoto wake, watoto wanakusikiza lakini wanampuzia. Kuna kipindi wakati unaongea jambo mtu mwingine huwa anakupuzia kwa sababu ile kitu haichukulii kuwa ya maana. Lakini siku moja ikija ikitendeka, anafikiria, anasema na hii kitu ilikuwa inanisaidia. Chukizo lako ni kwa sababu ya kwamba wewe mwenyewe unajiamini kwamba una mdomo, mpaka unaona babako akiroho anajua kama mimi nina mdomo. Lakini nakupenda hivyo hivyo, maana niliambiwa nitapatana na watu kama nyinyi na niwafunze na niwarekebishe. Kwa sababu gani? Hii safari bila mwelekeo hautaelewa. Hii safari bila mwalimu hautaelewa. Skuli bila kukubali kufunzwa na mwalimu hautajua kusoma. Si lazima tuambiane. Uliingia hapo ulikuwa ujue ABCD, lakini hapo ulikuwa unaambiwa A A E I O U. Alafu A, sema A, A. Na wewe unasema A. Hii ni nini? Ni M. M. Changanya na hii A inasomeka ma. Ongeza tena ziwe mbili, ma. Na ulikuwa hujui neno kuandika ma. Lakini ukijua neno ma, ma. Haya. Hii ni nini? Ni B. Na hii ni ba, nini? A. Soma ba. Na hii nayo ba, ba. Kesho mtoto anakuja kuandika kibonge la leta na kuangalia Mpeketoni na Lamu. Alafu anakuambia baba. Kumbe hata ameandika Dina. Alafu ni dada, yeye anasema baba. Sasa wewe ameanza kujua. Sasa kuna watu wengine ukiwafunza kidogo, badala ya kusoma baba, wao wanasoma dada. Yaani ile huduma yao badala iende mbele anairegesha. Kwa sababu ya ujuaji. Anasema mimi ni pastor, nimeitwa kwa sababu ninajua kwamba pepo toka. Na wewe unasema ah, hiyo sauti inaniridhisha. Mafuta mwanangu. Amen. Halo. Mafuta. Sema mafuta. Mafuta. Hiyo ndio inaangaliwa. Daudi asingeua Goliathi, alimwagiwa. Na Daudi hakukosana na Samueli. Alimheshimu Samueli wake wakati wa kufa kwake. Heshimuni baba zetu wa kiroho. Hata kama kuna mshirika ambaye amekuja leo, kanisa unaloenda, heshimu baba wa kiroho. Wacha kwa hadhi yake, hawa watu watakutana. Badala ya kusema baba, utasema dada. Mimi nakwambia. Utaona unaomba Mungu, kumbe unaomba sanamu. Amen.
Haleluya. Usicheze na wapakwa mafuta na Mungu. Ukiona mtu anatamka kinywa na haogope mtumishi wa Mungu na ni Mkristo, huyo anaabudu bari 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 bari, ama yule mwizi aliyejivuna akamwambia Yesu, "We nawe wewe ulikuwa unafanya miujiza, sasa Yesu ujiokoe mwenyewe." Huyo ndio huyo. Sasa leo unatembea na mwizi ameiba maombi ya kuiga, ameiba lugha za kuiga. Unajua kuna watu wanaimba mpaka lugha za kuiga. Maombi yao wanasikiza lugha ya mtu. Kanisa fulani nilikuwa nikisikia mama fulani akisema hivi. Sasa na mimi nikienda nimeingia Yerusalemu sasa. Eh? Amen. Mwanangu chunga. Hii mbingu ya leo. Amen. Sio ya mchezo. Yesu sasa yuko tight na makanisa yake. Na sio kanisa linafunguliwa unaona ni kanisa. Watu wanafungua kwa sababu ya business. Biashara. Mtu anatafuta chumo hapo. Eh? Bibi aliolewa alikuwa mkonde kama John. Sadaka zinamfurisha kama chura.
Amen.
Kwa sababu hajui kutumia. Yule mama ambaye mtoto wake nilienda kumwombea kule Pandia yuko wapi? Amekuja leo? Ha? Amen. Leo hakuja. Yule mama alishangaa kwa ile huduma ambayo naifanya. Wewe uioni, lakini aliye juu anaiona. Amen. Huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiitwa baba, kubali kuwa baba. Na ndio maana niliwaambia uongozi sio wa mdomo, uongozi ni wa matendo.
Amen.
Maana mdomo unaweza kujenga kanisa leo na likamalizika leo, lakini pewa uvifanye. Unajua mtu akitaka kuwa nani huwa anafikiria na akili. Afikiri kama Yesu mwenyewe ndo anaweza fanya hilo jambo. Na ndio maana inafika wakati anakosa mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha tumtolee Mungu.